Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilipata kibali rasmi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwa mwangalizi wa uchaguzi katika jimbo la Kinondoni pamoja na Siha. Katika kutimiza jukumu hilo la kidemokrasia, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilifanya uangalizi tangu zilipoanza kampeni mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2018 na wakati wa uchaguzi, ambapo katika chaguzi hizo ndogo za Chama cha Mapinduzi kilishinda. Baini masuala kadhaa ya ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa sheria na taratibu zinazoratibu uchaguzi kama yalivyofafanuliwa hapa tutakavyoelezea. Kwanza, kipindi cha kampeni tuliona kwanza matumizi ya watoto katika kampeni. Kwa mujibu wa kifungu namba 2 cha sheria ya mtoto ya mwaka 2009 cha 12 cha sheria ya mtoto mwaka 2009 ambacho kinakataza kuwaajiri au kumtumia mtoto katika shughuli yoyote ile ni hatarishi kwa maslahi mapana ya mtoto kiafya, kielimu, kimwili pamoja na maendeleo ya kimaadili. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilishuhudia video ya mtoto mdogo aliyekuwa jukwaani akitumika kutumbuiza akinengua katika mkutano wa kampeni mojawapo ya Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika Makumbusho katika jimbo la Kinondoni Februari 2 mwaka 2018. Huu ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu hususan watoto. Ya pili, matumizi ya rasilimali za umma kwa maslahi ya vyama. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia waangalizi wa chaguzi kimeshuhudia viongozi wa serikali wakitumia magari ya umma katika mikutano ya kisiasa kinyume na sheria ya vyama vya siasa na sheria za uchaguzi, hasa sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010. Katika jimbo la Siha mnamo Februari 16, eneo la Sanya Juu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilishuhudia magari ya umma yakitumika katika kumnadi mgombea wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ndugu Alois Molel, ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi aliambatana na msafara wenye magari ya umma. Pia tuliona matumizi ya nguvu yaliyopelekea watu kujeruhiwa na kuuawa. Matumizi ya nguvu yameshuhudiwa katika kipindi cha kampeni na kupelekea raia kuumizwa, hatimaye vifo. Katika jimbo la Kinondoni mnamo Februari 16, eneo la Mkwajuni, mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT aliyefahamika kwa jina la Akwilina Bafta aliuawa na kupigwa risasi kufuatia polisi kutumia risasi kuwasambaratisha waandamanaji. Walikuwa ni waandamanaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walioandamana kudai viapo vya wakala au vya mawakala katika jimbo la Kinondoni. Sambamba na hilo, jeshi la polisi liliendelea kuwashikilia wafuasi 40 wa Chadema wakiwemo wanawake wenye watoto wadogo na majeruhi wawili wa risasi. Kwa upande wa jimbo la Siha, polisi walimpiga mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Husna Saidi na kupelekea kuvunjika mguu. Kwa hiyo kampeni ziliacha machungu kama tulivyoona kwamba kuna huyo mwanafunzi aliyefariki, lakini kuna mwanachama mwingine ambaye alikuwa ni kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo kule Hanani Sifu ambaye pia alifariki. Kipindi cha uchaguzi sasa. Katika kipindi cha uchaguzi tuliona mambo yafuatayo. Mwitikio mdogo wa wapiga kura. Katika zoezi zima la waangalizi wameweza kuona idadi kubwa ya watu wakijitokeza zaidi katika kampeni za vyama na sio siku ya kupiga kura. Kwa upande wa jimbo la Kinondoni, katika idadi ya waliojiandikisha ni watu 264,055,000. Ni watu 45,000 tu na 454 waliojitokeza kupiga kura, sawa na asilimia 17 kwa upande wa Kinondoni. Kwa hiyo ni asilimia 17 tu waliojiandikisha walifika kupiga kura, maana yake asilimia 83 hawakwenda kupiga kura. Kwa upande wa jimbo la Siha kuna unafuu kidogo, japo na wenyewe ni wachache, kwamba walijiandikisha watu 55,313 na waliojitokeza kupiga kura ni watu 32,277, sawa na asilimia 58. Hii inafanya jumla ya wapiga kura katika majimbo yote kuwa asilimia 24 pekee ya waliojiandikisha. Yaani ukiunganisha Kinondoni na Siha wamekwenda kupiga kura watu asilimia 24 tu ya waliojiandikisha wote. Ya pili, unyanyasaji wa mawakala wa vyama vya siasa. Siku ya uchaguzi tarehe 17 mwezi wa pili, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia waangalizi wake kilishuhudia baadhi ya mawakala kunyanyaswa kwa kunyimwa kuingia katika chumba cha kupigia kura pasipo sababu za msingi, ikiwemo barua za viapo kukosa sahihi ya mkurugenzi wa uchaguzi na zingine kuwa nakala, yani photocopy. Jimbo la Siha, hali hii ilishuhudiwa katika kituo cha Nasai shule ya msingi, ambapo mawakala wa CUF na Sauti ya Umma SAU na Chadema walizuiliwa kuingilia katika chumba cha kupigia kura bila kupewa sababu za msingi. Februari 16 katika jimbo la Kinondoni, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilishuhudia baadhi ya vituo mawakala wa vyama kutokupewa kwa wakati viapo kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni na kusababisha usumbufu wakati wa zoezi la uchaguzi.
Tatu, uwezo wa wasimamizi wa uchaguzi. Katika zoezi la uongozaji wa wapiga kura katika vituo kumekuwa na changamoto za kiutendaji miongoni mwa wasimamizi wa uchaguzi chini ya sheria, chini ya Tume ya Uchaguzi. Tumeshuhudia baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi kuwazuia na kuwakataza watazamaji wa ndani wa uchaguzi kuingia katika chumba cha kupigia kura kinyume na kifungu namba 63(1)(f) cha sheria ya uchaguzi sura namba 343 ambacho kimetaja mwangalizi pamoja na watu wengine wanaoruhusiwa kuwepo katika chumba cha kupigia kura. Hii imeshuhudiwa katika vituo vya Kibong'oto kule Siha, Levishi Siha pia na Nasai, vyote viko katika jimbo la Siha, ambapo wasimamizi wa uchaguzi katika vituo hivyo hawakutoa ushirikiano kwa waangalizi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kutokujua sheria au kwa makusudi, hatufahamu, lakini waliwazuia kuingia. Nyingine, mazingira yasiyo rafiki kwa wapiga kura na watu wenye ulemavu. Katika baadhi ya vituo ambavyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilifanya uangalizi, tulibaini vituo kutokuwa na mazingira wezeshi kwa wapiga kura. Vituo hivyo kutokana na mazingira wezeshi kunadidimiza haki za makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu wa viungo, wazee, wanawake wenye ujauzito na kadhalika. Mazingira duni ya vituo vya kupiga kura yalipelekea kukiukwa kwa taratibu za kupiga kura ikiwemo kukosekana kwa usiri wa kupiga kura. Katika jimbo la Siha, kituo cha Levishi hakikuwa na nyenzo rafiki na wezeshi katika kwa watu wenye ulemavu kuweza kufika. Pia katika eneo la Karansi, kituo cha usharika ambapo chumba cha kupigia kura hakikuwa na mwanga wa kutosha na usiri wa mpiga kura, na hivyo mawakala walionekana wakiwaelekeza wapiga kura katika chumba cha kupigia kura. Kwa hiyo katika giza. Na kituo kingine hicho cha Levishi kilikuwa kuna ngazi kiasi kwamba watu wenye ulemavu sio rahisi kupanda. Kingine, uwepo wa mabango katika vituo vya kupiga kura, mabango ya kampeni. Sheria ya uchaguzi na sura namba 343 inakataza uwepo wa mabango au bendera za vyama vya siasa katika kituo cha kupiga kura. Hali hii imeonekana kwa waangalizi wetu katika jimbo la Siha, kituo cha kupigia kura cha Lawate ambapo bendera za vyama vya siasa ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo bendera zake zilikuwa zinaonekana, mabango ya mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yalikuwa yanaendelea, lakini pia na Chama cha Mapinduzi. Vyama vyote Chama cha Mapinduzi na Chadema mabango yao yalikuwa yapo yanaendelea kuonekana siku ya kupiga kura. Pia kutokuwepo na usiri katika eneo la kupiga kura. Zoezi la kupiga kura linahitaji usiri kwa mpiga kura ili kumwezesha uchaguzi huru na wenye haki. Waangalizi wameshuhudia ukiukwaji wa haki ya misingi katika uchaguzi huu mdogo, ambapo kwa mfano kwenye jimbo la Siha kituo namba 2 cha Karansi, kituo cha kupigia kura kilikuwa kwenye chama cha ushirika. Chumba kilikuwa kidogo na mwanga hafifu, na kutokana na udogo wa kutokuwepo na hali ya usiri iliyopelekea mawakala wa vyama kuanza kuwaelekeza wapiga kura kiuwazi zaidi. Yaani kuna giza, chumba kidogo kiasi kwamba mtu anaweza kumuelekeza kwamba tiki hapo, unaona hapo. Kwa hiyo tukaona kwamba usiri umekuwa haukuwepo. Lakini kwa Kinondoni kulikuwa kuna kituo kimoja kilikuwa eneo la kituo cha mabasi ya mwendokasi, ambapo sio sahihi kwa sababu watu wanapita hapa na pale. Vile vile uwepo wa polisi wengi vituoni. Katika zoezi la upigaji kura zima, waangalizi wetu wameshuhudia uwepo wa askari wengi wenye silaha za moto katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Kwa upande wa jimbo la Siha, eneo la Ngare Nairobi na Nasai, kulishuhudiwa polisi wengi wakiwa vituoni, jambo ambalo liliweza kuwa kusababisha hofu kwa wapiga kura, hasa kwa kuzingatia tukio la mauaji yaliyojitokeza kabla ya uchaguzi. Kinondoni, eneo la shule ya msingi Tandale kulikuwa kuna maaskari wengi. Binafsi nilikwenda mwenyewe kabisa nikaona mabasi magari matatu ya maaskari yamekaa kwenye eneo la kupiga kura. Walikuwa wamekaa mlangoni ambapo hata mpiga kura anaweza kaogopa kuingia kutokana na kwamba anaweza kaogopa akawa ametishwa na wale maaskari. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia waangalizi wake walio katika eneo la Idrisa walishuhudia kuibiwa kwa sanduku la kura. Hicho ni kitu kingine kwamba sanduku la kura lilipotea katika eneo la Idrisa ambapo liliibiwa likaondolewa na baadaye likarejeshwa na zoezi la kupiga kura likaendelea, na sanduku hilo hilo liliendelea kutumika. Na liliibiwa na gari tofauti na likarudi na gari tofauti na lilivyowekwa likaendelea kutumika. Tukio hili lilitia dosari kwa uchaguzi kuwa huru na haki miongoni mwa wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Cha nane, kituo kutokufunguliwa kwa wakati baadhi ya vituo. Sheria ya uchaguzi sura namba 343 imetamka muda wa zoezi la kupiga kura kuanza saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Lakini katika zoezi la uangalizi kwa upande wa jimbo la Siha, kituo cha Levishi hospitali zoezi lilichelewa kuanza ambapo kituo kilifunguliwa mnamo saa 2 asubuhi, jambo ambalo linaweza kupelekea baadhi ya wananchi kukosa haki yao kwa sababu ya muda wa kutosha. Pia hata Kinondoni, jimbo la Kinondoni, mambo hayo yalitokea. Hivyo kwa changamoto hizo mbalimbali zinazojitokeza, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaona kuwa uchaguzi ulikuwa huru lakini haukuwa wa haki.